Yes bana, hivi sasa imekuwa ni kawaida sana kwa nyota wa soka kulikacha soka la Ulaya na kuelekea katika mabara mengine kucheza soka hususan kule Uarabuni. Wachezaji wengi wamekuwa wakielekea kule, wachezaji wengi maarufu wameelekea katika soka la mbali na Ulaya. Pale katika bara la Amerika, kule Marekani pia tumeshuhudia Lionel Messi La Pulga akiwa kule na nyota wengine, lakini kule Uarabuni kina Lionel Messi La Pulga, kina Sadio Mane wako kule, lakini kina Karim Benzema wako kule, wako watu wengi sana ambao wametoka katika soka la Ulaya na kuelekea katika soka la nje ya bara la Ulaya. Sasa mimi na taarifa kumhusu Antoine Griezmann. Huyu ni nyota ambaye ametesa sana na soka la Ulaya na timu yake taifa ya Ufaransa, akitoa pia hata kombe la dunia ilikuwa 2018 akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa. Sasa mshambuliaji wa Atletico de Madrid Antoine Griezmann ana miaka 32 hivi sasa, yuko mbioni kuondoka pia kwenye timu yake hiyo ifikapo Januari mwakani, na inaelezwa kwamba ataelekea katika ligi kuu ya pale nchini Marekani ambapo amepokea ofa kutoka timu mbalimbali ikiwemo Inter Miami ambayo anaichezea Lionel Messi La Pulga. Kwa maana inawezekana Antoine Griezmann akaenda kujiunga na Lionel Messi La Pulga katika ligi kuu ya pale nchini Marekani. Atletico de Madrid imeonyesha nia ya kumwachia mshambuliaji huyo na tayari imedaiwa kuwa ameshapata mbadala wake ikiwa Griezmann ataamua kuondoka. Mara kadhaa pia striker huyo amenukuliwa akisema kwamba ndoto yake siku moja ni kucheza ligi kuu ya Marekani pale ambapo ataamua kuondoka kwenye soka la Ulaya. Kwa hiyo alishawahi kunukuliwa akisema kwamba ana ndoto pia kucheza soka la pale Marekani kama ataondoka kwenye soka la Ulaya. Licha ya utayari wa kumuuza, Atletico de Madrid imesisitiza kwamba inahitaji ofa nzuri ambayo kimsingi itawawezesha wao kushawishika na kumwachia Antoine Griezmann ambaye mpaka hivi sasa tunavyozungumza Antoine Griezmann ana mkataba wa hadi mwaka 2026. Mkataba wake ni mpaka 2026. Atletico de Madrid inamwangalia striker wa Juventus, kwa maana Federico Chiesa, wanamtazama kama mbadala wa Antoine Griezmann ambaye amedumu kwenye kikosi cha El Cholo kwa kitambo kirefu kweli kweli. Amekuwa pale akicheza kwa kiwango kizuri katika klabu hiyo na ameonyesha pia ushindani kwa namna moja ama nyingine. Amevutia pia vilabu vingi sana. Antoine Griezmann alienda Barcelona, akarejea pia Atletico de Madrid, lakini pia vilabu vingi vilishaonyesha nia ya kumhitaji ikiwemo pia klabu ya Manchester United. Kipindi cha nyuma pia ilionyesha nia ya kuhitaji huduma ya Antoine Griezmann. Sasa yeye mwenyewe anataka kuelekea katika soka la Marekani. Na hii ni moja kati ya picha ambayo inaendelea kujengeka kwa maana kwamba wachezaji wengi Ulaya wanaanza kuondoka kwenye soka la Ulaya kwenda kutafuta mpunga. Wanatafuta fedha kwenye soka jingine mbali na soka la Ulaya. Una maoni gani? Antoine Griezmann ni sahihi ama ni muda mwafaka wa yeye kuondoka kwenye soka la Ulaya na kuelekea kwenye soka la Marekani kule ama Uarabuni ama soka la nje ya Ulaya, ama endelee kupambania kombe kwenye soka la Ulaya? Komenti yako ni muhimu sana, weka chini hapo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacobo Mlai, endelea kuwa na sisi VOT Media, mara zote tumechangamka. Lakini pia kumbuka, kama unataka kufanya kutengeneza nyimbo yako nzuri, kuimba, videos na vitu vingine kama hivyo, kwa maana mziki wenyewe audio na video, basi unapaswa kufika VOT Studio kwa uzuri kabisa. Ukifika hapa VOT Studio tuko Mwanza, mtaa wa Rozi Kijiweni, mkabala kabisa hapa jirani na Kijiweni, basi unapata kila kitu kizuri kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mziki wako unakuwa katika kiwango bora, lakini pia unapata audio iliyotukuka, kadhalika video ambayo ina kiwango cha juu, au vipi? Mimi ni Nahodha Mstaarabu Jacob Mlaya, asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.